Ya hapa ni Mwalimu Enterprises na hii ni Mwalimu Kuku TV. Tunaendelea kujifunza kuhusu masuala ya ufugaji. Kama unavyoona, hawa ni kuku aina ya Brahma. Hawa ni kuku aina ya Brahma, wana wiki 2, wengine wiki 3 kama unavyoona. Wapo kwenye cage ya vifaranga. Kama unavyoiona, hii ni cage ya vifaranga, ina uwezo wa kubeba vifaranga 400. Faida ya kuwa na cage ni kwamba una uwezo wa kuweka kuku umri tofauti tofauti bila kusumbuliwa na magonjwa na bila kusumbuliwa na ule mchangamano wa kuku. Mfano, hapa nimeweka kuku wa wiki 3 na wiki 2, ila pia bado nina eneo ambalo liko wazi hapa. Huku juu nimeweka kuku na wiki 2, unaona wapo wengi tu. Hapa na wiki 2, na upande wa hapa nimeweka vifaranga wadogo wenye wiki 1 na wengine wadogo kama unavyoona. Sasa ya joto nimeweka zangu taa hapo. Kwa hiyo ni keji ambayo inakupa opportunity ya kulea vifaranga wengi sana katika eneo dogo na bila kuleta usumbufu wa magonjwa, kwa sababu vifaranga wanakaa kwenye wavu. Kama unavyoona hapa, wanakaa hapa kwenye wavu. Kinyesi kinaelekea chini kwenye ground kama hapa naona kinyesi kinakuja kukaa hapa, na hapa kinyesi chake kinakuja kukaa hapa. Kwa hapa mimi natengeneza zangu pesa mdogo mdogo. Hapa 70,000 kifaranga kila mmoja, hapa 70,000 kila mmoja. Kwa hapa kuna vifaranga kama 15 milioni tayari. Hapa wa wiki 2 ni 60,000 kila mmoja, na una vifaranga kama 20 na kitu hivi. 60,000 kila mmoja tayari milioni na pointi. Hapa ni 45,000 kila kifaranga. Kuna vifaranga kama 20 na kitu hivi tayari milioni. So unaweza kucreate pesa nyingi sana katika eneo lako dogo sana. Kwa mfano mimi nimevyotumia ile eneo langu, cage yangu nimeitumia partition ziko 4, vyumba viko 8, ila mimi nimetumia vyumba vitatu tu kutengeneza milioni 3. Ambapo nikitumia vyumba vyote naweza nikatengeneza milioni ngapi? Naweza nikatengeneza milioni 8 hadi 10. Na hapa nina mayai yangu ya Brahma tray mbili hizi. Bei ya kawaida ni 900,000 kila tray, ila bei ya ofa ni 750,000 per tray. Yai moja bei ya kawaida ni 30,000, bei ya ofa ni 25,000. Kwa hizi tray mbili tu na uhakika kutengeneza 1.5 million endapo nikiamua kuyauza mayai. Ila kwa sababu mimi nahitaji kupata vifaranga, niuze vifaranga nipate faida, sitauza mayai. Nitaweka kwenye mashine nitatoresha. Mwalimu Enterprises pia tuna mashine bora sana za kutoreshea mayai. Kwa hiyo nitaweka kwenye mashine kwenye tray mbili, nikikosa sana nitapata vifaranga 56. Ambapo vifaranga 56 nikiingia sokoni kwa 40,000 40,000, milioni 2 na point. So ni kitendo cha kuamua tu kwamba sasa mimi kama mfugaji, mimi kama Mtanzania, mimi kama mjasiriamali, mimi kama kijana nahitaji kutengeneza pesa. Mimi kama kijana, mimi ni kijana mdogo sana. Mimi kama kijana nimeamua nahitaji kutengeneza pesa. Ndio maana napambana kwa kila namna. Kwa hata keji hizi Mwalimu Enterprises utazipata kwa bei rahisi sana. Ni wewe sasa kuamua tu kwamba nahitaji kuanza kufuga kibiashara na maendeleo. Kuku wangu hawali chakula kingi. Mfano hawa kuku unaona kwenye mabanda yetu ni zaidi ya milioni 3.5 thamani yake. Ila chakula anachokula ni hiki hapa. Mfuko unauzwa 80,000. Ambao huu mfuko wataula zaidi ya wiki 3. Sasa wiki 3 mkula mfuko 80,000, mzee unaenda kitu cha milioni 3, unakosa nini? Kuku wangu wakubwa wanakula chakula hiki hapa. Kama unavyoona, hii ni layers mash. Mfuko unauzwa 64,000. Kama unauzwa 64,000, nawalisha kuku wakubwa hapo wanakula wiki 2, ambao wiki 2 na uhakika kupata tray 6.
Ambao tray 6 nikisema niuze kwa bei ya jumla jumla ni milioni 4.5. So chakula cha 60,000 na kitu labda na vitamin nini umetumia labda 150,000 na kumlipa labda mfanyakazi labda umetumia 400,000, umetengeneza milioni 4.5. So mimi naona bado ni opportunity kubwa sana kujipatia pesa, kujipatia kipato, kwa sababu fursa bado ni kubwa na ni pana. Kila mtu ana uwezo na uhuru wa kufanya. Sasa kwa wewe kijana, wewe Mtanzania, nakushauri anza sasa kufuga. Mwalimu Enterprises tutakushika mkono, tutakushauri kwa kila hatua. Haya, twende tukaone mama wazazi wa kuku aina ya Brahma. Okay, hili ndio banda letu la kuku wazazi aina ya Brahma. Kama unavyoona hapa ni kwamba hii ndio banda letu la kuku wazazi aina ya Brahma. Banda letu ni la kimaskini sana kama unavyoona. Kila siku naongea kwamba banda haijalishi. Haijalishi unajenga banda kubwa kiasi gani, banda bora kiasi gani. Tunachoangalia, je, kwenye banda lako umeweka kuku wa aina gani? Umeweka utajiri wa kiasi gani? Hapa mimi nimechokiweka hapa ni kuku wa kitajiri ambao watanipa pesa nyingi. Mfano, natoa mfano tu. Ni kwamba hawa kuku huku ndani wapo kuku 11. Ambao kuku 11 kila kuku thamani yake ni 800,000. Kwa hiyo kuna wastani wa milioni 8,800,000 kwenye banda la 400,000. Banda langu nimejenga kwa 400,000 ila nimeweka kuku wa milioni 8,800,000, ambao kuku hawa nikienda ninavyoenda nao vizuri wana uwezo wa kunitengenezea kila mwezi zaidi ya milioni 5 na kuendelea, yani milioni 5 plus kila mwezi. Kuku hawa unaona hapa ni wachache, ambao kwa kuku wengine utahitajika ufuge ili utengenezewe milioni 5, utahitajika ufuge kuku 2,000. Mimi nimefuga kuku 11. So kwenye ufugaji wa kuku kitu kikubwa ni target. Inatakiwa uwe na target kwamba nafuga kuku ni nalenga nini na jinsi gani nitafuga ni create pesa nyingi sana. Kwa hiyo mimi nilibuni, sio kwamba kuku wengine sifugi, nafuga, ila kuku ambao nimewapa kipaumbele ni kuku hawa kwa sababu naona kwamba ni utajiri ndio umekaa hapa tu. Yaani naona kama na uwezo mkubwa wa kucreate pesa nyingi kwa muda mfupi kwa kuku hawa. Kwa hiyo mimi nakushauri wewe kijana, nakushauri wewe mjasiriamali, nakushauri wewe mpambanaji mwenzangu, huu ni muda wako sasa. Unaweza ukakaa ukaanza, anza hata na wawili tu. Bei ni kubwa kweli, unaweza ukaanza hata na wawili. Kifaranga wa wiki moja ni 45,000, kifaranga wa mwezi mmoja ni 80,000. Kwa hiyo unaweza ukaanza hata na wawili au watatu, jike na dume. Kikubwa uwe mvumilivu, utavumilia. Baada ya miezi 6 kuku anaanza kutaga. Akishaanza kutaga utaanza kuzalisha vifaranga wako, utatunza. Baada ya mwaka mmoja utakuwa na kuku wengi. Ni kupambana, ni malengo. Kuku hawa ni wazuri, ni majanti, soko lao linajitangaza wenyewe. Unavyoona wanavutia sana. Ni kuku fulani hivi wanavutia. Yaani mimi kabla ya kuanza kufuga kibiashara nilianza kufuga kwa hobby kwamba mbona kuku wazuri, ndio nakaa nao nyumbani. Kwa hiyo nilipenda tu kukaa nao nyumbani, ila sasa hivi nafanya kibiashara. Mwalimu Enterprises sitaki utani kabisa. Nahitaji tufanye kazi, tutengeneze pesa, kwa sababu dunia ni uwanja wa vita, ni uwanja. Mungu ashatupa uwanja kwamba sasa uwanja huu hapo nimewapatieni wanangu, nendeni mkapambane. Kila mtu aende akakimbize mpira. Sasa wewe amua utajifunga au utaenda kufunga. Ukiamua kujifunga ni wewe sasa. Ukiamua kufunga ni wewe. Mungu ametupa uwanja, ametupa nguvu, ametupatia na akili pia. Sasa ni wakati wako wewe Mtanzania, wewe kijana, kufanya uwekezaji. Sio wanaofuga kuku ni wote wamechoka, hapana. Unafuga kuku kwa sababu kuku ni ajira, kuku ni biashara, kuku ni fursa kubwa sana. Hii fursa tusiwaachie tu wawekezaji wa kigeni waje kufuga hapa Tanzania. Sio wenyewe wa Tanzania tuna uwezo na uhuru wa kuanza kufanyaje? Kufuga na tupate pesa kiasi kikubwa sana cha pesa. Mimi Mwalimu Enterprises nafuga sana. Mfano wa banda langu la Brahma ni hii. Tuna banda jingine hapa, ngoja tuingie huko ndani tutaenda kuwaona hawa hapa. Haya, hapa tuna kuku wengine wanaitwa silki. Nao pia ni kuku wa mapambo. Hapa kila kuku thamani yake ni 300,000. Just imagine, hawa kuku wa silki ninao kuku 25. 300,000 mara 25 ni zaidi ya milioni 7.5.
Hii partition niliyoongeza hapa ya banda, nimeongeza partition ya nimeongeza kwa 100,000 tu. Ambapo 100,000 nimeweka nusu ya silki ambayo nilionao. Kwa hiyo 100,000 nimeweka kwa milioni 4. So nafikiri ni swala la kujifunza, ni swala la kuanza. Wewe Mtanzania, wewe mjasiriamali, kama nilivyokuambia ni kwamba sio lazima uanze kwa upana. Hapana, unaweza kuanza kidogo kidogo tu. Hata mwenyewe natamani kuwa na kuku wengi zaidi ya hawa, ila bado naona naweza nikapiga hatua kupitia hawa. Chakula ni cha kawaida kabisa kama unavyoona, kama kile nilichokuonyesha kule ndani. Ni swala lako la wewe kuanza tu. Mwalimu Enterprises tutakushika mkono. Twende kwenye banda letu lingine tuendelee kuangalia kuku. Hili ni banda lingine la silki kama unavyoona, ni kama nilivyowaambia tu ni kwamba na silki 25. Hawa pia wote wanaendelea kutaga hawa. Hawa wanaendelea kutaga kama huyu hapo namuona yuko hapa kona anahitaji kutaga. Kwa hivyo ni swala la kuamua tu, ukiamua unaweza. Kwa hapa kuna silki, ila pia hapa kuna Brahma ambao wanaanza kutaga soon hapa kama unavyowaona. Hapo nimeunganisha unganisha tu mabanda yangu hapo. Kuna Brahma wale wakubwa, afu na kwa kule mbele kidogo kule kuna silki wengine. Kwa hiyo ni swala la ni kuamua tu. Haya, Brahma wangu wengine wanajigongeaga msosi hapa nje. Wanakula zao msosi hapa nje, wanashinda zao nje tu, wanazunguka zunguka wale pale ni majogoo wenyewe. Hawa hapa majogoo. Kila jogoo hapa mmoja thamani yake ni 700,000 sasa hivi, bado wanaendelea kukua. Ni majanti la bado wanaendelea kukua. Thamani yake ni 700,000. Kwa hivyo yani kwamba ni swala la kuamua. Ukija kuchunguza kabanda kangu ni haka. Unaona? La mabati tu yani banda lote limegharimu kama 700,000 tu. Kwa so ni wewe kuamua kuanza. Kijana mwenzangu, ufugaji ni fursa kubwa sana. Kama ndio mara yako ya kwanza kuona video zetu, ndio mara yako ya kwanza kukutana channel yetu, usisahau kusubscribe, comment hapo, weka ushauri, uliza swali, Mwalimu Enterprises tutakusaidia. Pia usisahau kushare ili kuhamasisha vijana wengine katika masuala ya ufugaji. Karibuni sana.